Kwa taarifa ambazo tuko nazo tangu siku ya Ijumaa, wanaharakati miongoni kati ya wanaharakati ambao walikuwa wakilingania swala la Mangungu kujiuzulu likiongozwa na Dr. Mohamed, mwanachama wa Simba, amekamatwa tangu siku ya Ijumaa pale maeneo ya Kinondoni na ameletwa katika kituo cha Pangani. Hivi sasa kwa taarifa ambazo tuko nazo amepangwa kupelekwa mahakamani. Taarifa hizo je, mzee Malinyi, mko nazo? Mwanachama na mwanaharakati mwenzenu mliokuwa mkimpinga mwenyekiti yuko mbaloni hivi sasa.
Kweli taarifa tumezipata muda huu, hata sasa hivi nimeingia muda huu ndio nimepewa taarifa hizo. Kwa hiyo tunaambiwa yuko kituo cha Pangani na mwenyekiti Mangungu ndio aliyomkamata, na hata hivi tunamfuatilia, hata hivi tuko mbioni kumfuatilia kituoni tukajue nini kilichomsibu mpaka kufikishwa kituoni. Kwa hiyo nafikiri mengine atajiri mahakamani, kama anapelekwa mahakamani basi haki itakwenda kutendeka.
Mnakwenda kushindana na mwenyekiti,
Tushindane mwenyekiti nani bwana? Tushindane mwenyekiti nani?
kumtia ndani.
Nasema hivi kumtia ndani, tunasema hivi haki itapatikana tu. Haki itapatikana kwa sababu kama amemkamata ampeleke mahakamani, tunawasiliana na wanasheria, na hata hivi tayari tumeshaanza kuwasiliana na wanasheria, lakini sisi tunakwenda kwa kituo cha Pangani kwenda kujua nini kesi yake ni nini, hiyo wanasheria waingie kazini.
Mnataka kumchomoa mwenyekiti, mnataka kumchomoa Dr. Mohamed ikiwa mwenyekiti amedhatiti kwa wale wote walikuwa wanampinga pasina kufuata sheria labda na katiba, anataka kuwatia ndani, na ninyi yawezekana mnajisogeza katika mdomo wa mamba.
Yeye ni nani kwenye nchi? Yeye ni nani kwenye nchi?
Mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti
Yeye ni nani kwenye nchi? Kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba yeye ni nani kwenye nchi? Sawa sawa, nchi tunaishi kwa katiba na sheria. Hatu wenye kuoneana. Hapa tunasema kwa sababu hili limeshakuja kwenye umma, mawaziri, viongozi wa serikali waliona hili. Hatuko kwenye kuoneana. Haki itatendeka, haina mjadala. Haki itatendeka. Asichukulie ubovu wake kuiongoza Simba basi kutishia watu kuweka ndani. Haki itatendeka. Haki itatendeka.
sio kutishia, anampeleka mahakamani kabisa.
Nasema mwache mahakamani, mwache ampeleke. Sina sisi tunaenda sheria mahakamani, sio kwenye sheria. Mahakamani sio kwenda kupima mzani. Wala hiyo haina shida
Kwa hiyo mnakwenda kwa ajili ya Dr. Mohamed
kabisa. Tunaacha kazi zetu tunakwenda kumchomoa Mo.
Nandi.
Yeah.
Pengine mkifika inaweza kasema kamata nao weka ndani, kwa sababu wote ni wanaharakati ambao mlikuwa mkimpinga mwenyekiti. Kama kiongozi wenu amewekwa ndani, ninyi mnakwenda mnajipeleka wenyewe. Swala hili limekaaje na taarifa hii unayo?
Na sio kiongozi wetu. Ukishasema kiongozi wetu ina maana yeye kama ndo anasababisha yale majambo. Na maana sisi tulianza ile jambo muda mrefu tu. Ina maana sisi ilikuwa ni connection ya sisi wote kulifanya lile jambo. Kwa hiyo binafsi mimi nikwambie tu kitu kimoja cha msingi. Nilifanya kipindi baada ya taarifa za yeye kuanza kutafutwa pale nyumbani kwake, kwamba nilizungumza kwenye kichombo kimoja cha habari, Murtaza Mangungu, kama una mipango au unahisi unafikiria kumkamata, sawa, kumkamata Dr. Mo na kumpeleka kwenye ngazi za kisheria, yani kumpeleka polisi, hiyo habari achana nayo kabisa, kwa sababu katiba ya klabu ya Simba hakuna sehemu inakoongoza kwamba mwanachama anapodai stahiki yake ndani ya klabu yake umkamate na kumpeleka kwenye ngazi za kiserikali. Kama mwanachama ameenda tofauti, sawa, na mwongozo wa katiba, kwa sababu katiba tunayo, mchukue mpeleke kwenye kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu ipo. Kamati ile inampeleka kiongozi, inampeleka mchezaji, inampeleka mwanachama na mshabiki wa klabu ya Simba ambaye anatambulika kikatiba, sawa. Lakini sio polisi. Maana ukimwona kampeleka polisi, labda liwe jambo nje ya Simba Sports, lakini likiwa jambo la ndani ya Simba Sports, basi Murtaza Mangungu ameenda kujitundika na kamba kwenye mti mrefu juu, alafu anashindwa kwa kuning'inia.
Swala hili mlipokeaje sasa?
Nimelipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu nilishatoa tahadhari kabla halijatokea, lakini ameenda amelifanya, maana yake amekaidi. Na kama amekaidi, tunatoa taarifa kwa umma, kwa wana Simba wote Tanzania nzima na waliokuwa nje ya mipaka Tanzania, kama amewekwa ndani kwa sababu ya Simba Sports Club, basi Mangungu nadhani hatomaliza hata siku tatu. Mangungu yeye ndo atawekwa ndani, atasota kwa ajili ya niaba ya Simba, kwa sababu yeye mpaka sasa ameshaiuza klabu ya Simba.
Pengine mnakwenda kujipeleka kwenye mdomo wa mama.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Mpaka sasa Mangungu ameshazamiria kuiuza klabu ya Simba mpaka sasa. Toka tajiri atoke na kusema ametumia bilioni 87 na ile bilioni 20 ikiwemo katika sehemu aliyotumia. Na kati bilioni 20 mpaka leo Simba Company Limited haijaanza kazi. Bilioni 20 inakuwa sehemu ya matumizi ya klabu ya Simba. Na kati hiyo kampuni haijaanza kazi. Maana tayari mpaka leo viongozi hawajatoka na kujibu. Mpaka leo hii tuna takriban wiki ya tatu naenda. Maana inamaanisha nini? Viongozi wanaviashiria vya asilimia 75 kuuza klabu. Maana yeye tunaenda kumkamata kama mhujumu uchumi kuuza klabu yetu. No doubt. Kwa hiyo kwenye hili sisi tunaenda saizi hapo Ilala, sawa?
Ninyi mnadhani
Hili ni grupu la harakati, hili grupu la kikazi, lipo kwa ajili ya maslahi mapana ya klabu, halipo kwa ajili ya maslahi ya mtu binafsi. Kwa hiyo akae akijua kama Dr. Mo amewekwa ndani so, kwa sababu tofauti na Simba Sports, hiyo haina shida. Lakini kama kawekwa ndani kwa sababu za Simba Sports, basi Mangungu kajiweka kwenye tanuri ya moto, yeye ndo atakuwa moto kuchochea pale kwenye tanuri ile ili liwake.
Mnandi, nimekuwa nikijiuliza maswali pengine mzee Malinyi pamoja na Mnandi, ninyi tunafahamu mlikuwa katika harakati za kumpinga mwenyekiti.
Kama amewekwa Dr. Mohamed ndani, pengine na ninyi ni mtego wa kuwasogeza katika ili na ninyi mwende mkawekwe ndani moja kwa moja.
Nilimwambia kama una mipango ya kutukamata usimfuate Dr. Mo, hayupo yeye kama yeye, na sio kwamba alianzisha wimbo. Kila mwana Simba kokote alipo, hata ukimpelekea kibaza atakwambia uongozi uliokuwepo madarakani hautoshi. Sawa, kwenye mamlaka kuisemea klabu ni sisi wanachama, hatukukata kadi kwa ajili ya send off. Hatukukata kadi kwa ajili ya kitchen party. Tumekata kadi kwa ajili ya kudai maslahi yetu mapana ya klabu. Yeye anataka tukaongelee wapi? Yeye ndio muitishaji mkutano wa dharura, akiona kuna shida. Hataki kuitisha mkutano.
Kwa sasa mnakwenda kituoni.
Tunaenda kituoni tena kishujaa na kibabe na kimwamba zaidi. Na tuahidi mashabiki na wanachama klabu ya Simba ambao wako pamoja na sisi. Tulimwambia Murtaza Mangungu, ukimkamata kati yetu sisi umeikamata Simba. Kuna viongozi wakubwa sana kwenye taifa hili, wakubwa mno, ambao wanaipenda Simba na wanaumia kuliko hivyo anavyovifanya yeye. Kwenye akili yake anafikiria kwamba watu wanafurahi. Wale hawawezi kusimama kwenye maiki na kuzungumza, wanaogopa kuzungumza kwa sababu sekta zao zinawabana. Kwa hiyo kumweka Dr. Mo, kama kamweka kwa sababu ya Simba, narudia tena, kama kamweka kwa sababu ya Simba Sports Club, basi kachaji chechea kwenye tanuri la moto, akaye akijua yeye amemweka ndani, amemweka sio Dr. Mo, ameiweka Simba ndani. Sababu hiyo katiba inamtambua mshabiki, inamtambua mwanachama. Hiyo hiyo katiba ipo pale kasaini Kisiwa, ambaye yeye ndo saizi kakaimu ile nafasi. Kama ingekuwa haitambui mashabiki, haimtambui mwanachama, angesaini Kisiwa. Maana mashabiki na wanachama katiba inawatambua. Kwa hiyo kama kamweka kwa sababu ya Simba na Simba wakati wenzake, maana siku zote ukimkamata ndege mmoja wengine si wanakuja, si mapema tu tunadondoka Ilala.
Malinyi, unafahamu unajua labda pengine mwenyekiti sababu kuu ya kumkamata Dr. Mohamed inaweza ikawa ni zile press conference ambazo zimeitwa takriban mara mbili.
Hilo linaweza kuwa ni mojawapo.
Na wewe ni miongoni.
Sawa sawa, hilo linaweza kuwa ni mojawapo, lakini tunasema kwa sababu mkutano ule ulikuwa sisi ni haki yetu, kwa sababu katiba inaturuhusu kufanya hivyo vitu, kuongea na press conference ili kulaumu.
Mmemchafua sasa.
Hatujamchafua sisi, hakuna mtu aliyemtukana. Tumezungumza kwa sababu ya maslahi ya klabu, hatukuzungumza kwa sababu ya maslahi nyumbani kwake na familia yake. Tumezungumza kwa sababu ya maslahi ya klabu, lakini tunasema wamemdanganya.
Kama
Wamemdanganya. Pengine kuna Shabani Mpira Pesa na wengine wengine, pengine wamemdanganya. Sheria ziko wazi, hakuna sheria inasema kwenda kumgandamiza mtu. Hatuko kwenye swala kugandamiza mtu. Nachosema tunawaomba viongozi wa serikali, viongozi wa kidini walione hili kwamba mtu anataka kutumia madaraka. Mangungu nani ndani ya nchi hii anakamata watu, anaweka watu ndani, tunakwenda kumchomoa. Sheria ziko wazi, kumchomoa.
mnakwenda kumchomoa nani?
Alafu tunakwenda kumchomoa Dr. Mo, alafu mwingine kama mahakamani, basi tutakwenda huko mbele kwa mbele, aluta continue. Yeye Simba lazima aondoke tu.
Amekamatwa Dr. Mohamed miongoni mmoja kati ya wanaharakati na ninyi ni miongoni. Pengine inaweza ikawa ni message tosha, message senti tosha kwenu ya kwamba mkijisogeza pengine mnajisogeza katika mdomo wa mama.
Polisi haogopi mtu, polisi haogopi mtu, tulikwambia. Polisi ni ofisini kwetu, mahakamani ndio nyumbani kwetu. Sawa, wala hakuna shida. Sawa, polisi imeletwa kwa sababu ya watu. Wale waliokuwa pale ni watu. Sawa sawa, wale waliokuwa pale ni watu. Sasa kwa nini tuogope?
Kwa
Mahakamani ni watu kwa ajili ya watu. Kwa nini tuogope? Tunakwenda kusiji, tunamfuata Dr. Mo kituo cha Pangani dakika hii. Tunataka kwenda kujua haki yake ni nini. Nini alicho kicho mweka pale ndani. Haki ya msingi, dhamana ni haki ya mtu. Dhamana ni haki ya mtu. Itakapobidi tutamwekea dhamana.
Kwa hiyo unapenda kutaarifu umma namna gani hivi sasa? Tunafahamu ya kwamba breaking news, taarifa ambayo imetufikia baada ya siku kadhaa tangu siku ya Ijumaa, tayari kumbe alikuwa yuko ndani na mwenyekiti ndiye alimkamata maeneo ya Kinondoni na amemleta maeneo ya Pangani kituo cha polisi.
Nafikiri walifanya siri. Walifanya siri. Kama tungejua tangu Ijumaa angechomolewa tu, kwa sababu dhamana ni haki yake, hajaua yule. Hajaua, dhamana ni haki yake kabisa msingi. Kama tungelijua tangu Ijumaa tulikuwa tunachomoa. Lakini kwa sababu tumelijua sasa hivi na wewe unatuletea hili na sisi kama dakika 10 ndio tunapata hizi taarifa, lakini tukaona kwa kuiheshimu press conference yako ya wanahabari tukaona watu tupige na wewe, lakini tunakwenda kumchomoa Dr. Mo.
Kwa kumalizia, Mnandi, ulikuwa una la kumalizia juu ya hili taarifa ambayo iko hivi sasa. Joni, unafahamu ya kwamba tayari tunafahamu ya kwamba Dr.
Na
Mohamed yuko ndani na inasemekana ya kwamba aliyemkamata aliyeagiza akamatwe ni mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama juu ya inaelezwa kwamba alikuwa akichafuliwa na zile press conference, na wengine wamesema ya kwamba Dr. Mohamed alikuwa ndo kinara kiongozi wa mambo yale, ndio maana ameanza na yeye.
kwani Dr. Mo presi kamtukana Mangungu, kamtukana?
Wamemchafua.
Maana mchafua, Mangungu ni mtukane, kamtukana. Maana yake yeye Mangungu iko maana sio kwa katiba. Maana katiba kaivunja katiba. Mwanachama kikosea muite kwenye mkutano. Sema muite, mpigie simu, ukae na wajumbe wako. Muite, kakosea, kavunja katiba.
Kwa mwenyekiti kakosea.
Asome katiba asiye wanavyosema katiba. Asome katiba kama kweli katiba inamuongoza yeye. Sasa kasema Katiba inamuongoza. Sasa asome katiba inamuongoza. Maana katiba ya Simba kaivunja. Mwanachama usiku kumkamata. Ana haki kuzungumza timu yake wanachama. Ana haki kuzungumza timu yake. Maana yake huwezi kumkamata. Kafanya makosa makubwa sana. Kafanya makosa makubwa sana kumkosa Dr. Mo kisheria. Maana yake Mangungu kavunja katiba ya Simba. Asome katiba ya Simba inavyosema, katiba ya Simba inavyosema ibara ya 28, mwanachama akikosea mtu kwa mkutano maadili, mkutano mdogo. Asa, katiba yeye anaifuata katiba. Msiba mzito sana nakwambia kiongozi wetu. Msiba mzito. Msiba mzito.
Joni, mimi nitakuja kuchukua update mara baada ya mtakapowasili kutoka kuja kufuatilia swala hili kunani, na kama mtafanikiwa kumtoa Dr. Mohamed.
Lazima atatoka bana. Hajaua huyu, hajaiba. Sio mwizi, hadi mambo ya mpira tu. Hajaiba Dr. Mo, anatoka. Kama sipo tunajua tangia Ijumaa. Sasa hizi iko raia, iko mwanaharakati. Hakika kaficha, sisi tukagundua sasa hizi. Sasa hizi tunakumtoa. Kwani kaiba au kaua?
Nandi, sisi tutakuwa sako kwa bako nani kwa ajili ya kuwahabarisha umma juu ya kinachoendelea. Huu ni mwanzo, hivi sasa mnatoka kwenda kumfuatilia Dr. Mohamed Pangani, sehemu ambako amehifadhiwa kituo cha polisi, na mtakaporejea sisi tutakuwa tayari kuwatafuta na kusema ili tujue kunani, watu wanahitaji kupata mwendelezo wa kwamba mmefikia wapi kuhusu Dr. Mohamed, kwa sababu amewekwa na mwenyekiti wa klabu ya Simba, ndiye aliyeamrishwa kwamba akamatwe awekwe ndani kwa kosa la kumchafua juu ya zile press conference ambazo zilikuwa zikiendelea.
Ni kweli na taarifa kwa sababu ilichelewa kutufikia toka majuzi, tunamtafuta, tumeshindwa kuwasiliana naye kumpata, na ndio maana leo tumeamua kutuma baadhi ya watu wetu wa karibu ambao wanapajua nyumbani kwake waende. Kabla ya kufika huko, kwa bahati nzuri hapo alikopelekwa Ilala, amepiga simu kwa dharura kwa mtu wetu mmoja, taarifa imetufikia. Ina maana tunaenda kuifanyia kazi. Ina maana tungepata taarifa siku ile ile, maana pengine tungemtoa siku ile ile. Yule hajaua, yule ni mwanaharakati anaitetea klabu. Ina maana Mangungu kama kamkamata, narudia tena, kama kamkamata Dr. Mo kwa sababu ya Simba Sports Club, akaye akijua hajamkamata Dr. Mo, ameikamata logo ya klabu ya Simba, amewakamata wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Hakuna katiba inayoruhusu mwanachama akidai stahiki za klabu yake akamatwe apeleke polisi. Hakuna katibu kwenye katiba. Akatuonyesha hicho kifungu cha kanuni, maana moja kwa moja amevunja katiba, ameenda kwenye ubepari. Sisi Mangungu kama ni hivyo tutamnyoosha. Mimi ninavyokuambia mpaka sasa tunaenda hapo Ilala, tutaenda kufuata protocol zote za kiserikali, za kipolisi, tunahakikisha Dr. Mo atatoka, na kama kuna taratibu za kwenda mahakamani tutaenda mahakamani, tutaenda kumalizana huko. Mimi naamini hapa ndo kajitia doa, kakatwa huko huko, kakatwa huko bungeni huko kwa ajili ya ubunge, kaenda kumkamata nani huko? Sikakatwa huko, si aliomba ubunge, kamkamata nani? Tuna mtu anaitwa Mchome, kila siku anachafua klabu ya Simba na kachapisha jezi ya ubingwa msimu huu, kabeba kombe akiinua juu. Maana yake ni kuichafua brand ya klabu ya Simba. Mbona yule mtu hajakamatwa mpaka leo hii? Kwa nini mtu ambaye anadai haki yake ya msingi ndani ya klabu yake anaenda anakamatwa anawekwa ndani? Huu si ubepari huu? Mimi naamini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina Rais Mama Samia Suluhu Hassan, anaelekea kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Kwenye hili, na ndio maana tuliomba mapema amchukulie hatua huyu, atuachie timu. Kwenye hili nadhani analiona moja kwa moja kampani yake itafanya kazi. Na ndio maana amenyonyolewa kule. Haiwezekani una machafuko kwenye klabu yako wakakupa serikali. Ndio maana yeye na wenzake wawili wote wamenyonyolewa. Kuna watu hawajui kwa nini Engineer Hersi au nani Alfatiaji na Mangungu wamekatwa. Au serikali imeangalia kwa marefu na mapana, wanaopiga kura ndio hao Watanzania ambao wako kwenye soka pande zote mbili. Je, tukimpa nafasi huyu tunaenda kuliuza jimbo, anaweza kwenda kuchukua upande mwingine tofauti. Na ndio maana wamenyonyoa mapema, hawakurudi kwenye box. Wenzao leo wanapigiwa kura huku, wanachujwa huku, lakini yeye hakuchujwa. Kwenye mapendekezo wameambiwa kaeni kule nyuma spika muangalie milio tu. Ina maana gani? Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunaitakia mema nchi hii. Tunaenda kujadili ye swala lake ni lipi, tutamtoa. Na kama lipo kwa ajili ya klabu ya Simba, basi aje ukajua Mangungu kajikanyaga mwenyewe.
Shukrani sana.
Asante sana.